Ni mwendelezo wa ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu ikiambatana na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF katika mkoa wa Ruvuma. Mkuu wa mkoa huo Dr. Binilith Mahenge amepokea ugeni huo na kutumia nafasi hiyo kuelezea kero ya mawasiliano katika mkoa wake.
Kwa upande wa mawasiliano tunapongeza kwa kweli, kazi kubwa imefanyika. Popote tunapokwenda mtandao upo, lakini tatizo lake ni ile weak, unakuta unaweza kuwa unaongea alafu baadaye inapotea. Sasa nadhani hii ndio tunawashukuru, mmeivalia njuga na maelekezo yako Mheshimiwa Mwenyekiti ya kamati, mimi nayachukua, tutayafanyia kazi. Kwa upande wa barabara nadhani sehemu kubwa serikali imejitahidi sana. Huu mkoa ulikuwa unatumia barabara moja tu ya kuingia Njombe, leo tuna barabara mbili za kutoka. Na hii ya Mbamba Bay itakuwa ya tatu, kwa maana kwamba itakuwa inatumika. Kwa hiyo nadhani tuko vizuri, isipokuwa changamoto hizo ambazo nimesema, kama tukifanikiwa hizi za kwenda kwenye makaa pale kilomita 40 na hii ya mpakani ni muhimu sana.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya miundombinu Selemani Kakoso akatoa wito kwa viongozi kukaa pamoja na makampuni ya simu.
Ipo dhana tu ambayo inaonekana wao wajibu wao ni kupeleka mawasiliano, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinahitajika vifanywe, hasa huduma za kijamii. Kwenye mikataba ambayo wanapewa na serikali, vipo vipengele ambavyo vinawataka watoe huduma za kijamii, kwa maana kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya na kwa ujumla sekta ya tehama. Ni maeneo ambayo wanatakiwa washughulike nayo na wasaidie jamii.
Baadhi ya wajumbe wa kamati wakatoa ushauri wa kuleta ufanisi katika sekta ya mawasiliano.
Na kuhusu suala la mitandao, mimi nadhani utakapokutana nao uangalie zile sehemu ambazo zitakuwa zina umbali ambako hakuna mvuto wa kibiashara, na mfuko huu wa UCSAF wako tayari kuchangia hilo ili tuweze kusaidia na kule mtandao upatikane.
Kwa upande wake, katibu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF Juliana Mashiba amesema kampuni za simu nchini zina wajibu wa kuhakikisha zinajenga uhusiano mwema katika vijiji wanavyojenga minara ili miradi hiyo iweze kulindwa.
Sasa jambo ambalo nimeligundua na nimeliona na napenda pia nitoe ushauri kwa watoa huduma wote ambao wanahusika katika kupeleka huduma za mawasiliano vijijini kupitia mfuko, ni wakati mwafaka sasa waende katika serikali za vijiji waongee nao. Tuna imani kabisa kwa kufanya hivyo, kwanza watapata ardhi kwa bei rahisi na vile vile pia watapunguza migogoro. Kutakuwa hakuna migogoro yoyote, na wanavijiji unapowashirikisha wanajisikia na wenyewe wamekuwa ni sehemu ya huo mradi.
Ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu pamoja na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF bado inaendelea katika mikoa ya kusini. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanatizama hali ya upatikanaji wa mawasiliano kwa wananchi na kutoa ushauri utakaosaidia kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya mawasiliano stahiki. Kutoka katika kijiji cha Liparamba katika wilaya Nyasa mkoa wa Ruvuma, naitwa Godfrey Mbuya wa TBC.